Sasa hivi tunasimamia shughuli za udhibiti uzito wa magari kwa kutumia sheria ya udhibiti uzito wa magari ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya mwaka 2016 na kanuni zake za tatu za mwaka 2018. Kwa hiyo tulifanya harmonization kuisha matumizi ya sheria kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini tunaenda mbali zaidi, sasa tunaenda kuisha kwa kanda tripartite, kwa maana ya ukanda wa EAC, ukanda wa SADC na ukanda wa COMESA. Tumeshafanya jitihada, tumetengeneza Vehicle Load Management Agreement, kwa hiyo inasubiria tu kusainiwa ili tufanye harmonization kwa kanda zote, kwa sababu usafirishaji ni mpana, unagusa bara hadi bara, nchi hadi nchi. Lakini tunataka twende mbali zaidi. Tumeshaanza jitihada za awali sisi kama nchi tukiwa kama moja wa wadau ambao tunasaini protocol mbalimbali kwenda mpaka kulifikia bara zima, ili nchi zile ambazo ziko kwenye COMESA, ziko kwenye EAC, ziko kwenye SADC na zenyewe ziingie. Mtaona kuna umuhimu sasa wa sisi kama nchi ya Tanzania kuhakikisha kwamba tunajiimarisha zaidi operation za mizani zetu, lakini pia na ufungaji wa mizani yetu. Ukiangalia kwa nchi ya Afrika Mashariki na Kati, Tanzania kwenye shughuli za kuendesha mizani sisi ndo namba moja, lakini barani Afrika sisi ni namba mbili, tunaifuatia South Africa. Tunataka tuende mbele zaidi. Nchi mbalimbali zinakuja kujifunza masuala ya udhibiti uzito wa magari hapa hapa kwetu. Tunao nchi ya Nigeria ishakuja hapa, Burundi waishakuja, Rwanda waishakuja, Kongo waishakuja, na tunategemea kadri tunavyofungua fursa hizi nchi nyingi zitakuja. Sasa hivi tunaye manager wa msimamizi wa mizani TANROADS makao makuu kasafiri yuko India. Amekutana na nchi mbalimbali kule. Wanashangaa sisi Tanzania tumewezaje kufanya vitu vya namna hii. Kwa hiyo tuna vitu vikubwa zaidi. Sasa tunataka tuongeze juhudi na bidii ya kuhakikisha kwamba tunasonga mbali zaidi, na mwisho wa siku malengo yetu tupate 0% overloading. Mafunzo haya naamini yatawasaidia watumishi wote wa mizani kwa maana operators na wale mashift in charge, wasimamizi wa mizani, lakini pia hata wadau wetu wasafirishaji. Na tumeenda mbali zaidi sisi kujipambanua ili kuhakikisha kwamba elimu inawafikia wasafirishaji ipasavyo. Tumejiunga kwenye magrupu mbalimbali ya vyama vya wasafirishaji ikiwepo TATOA, TATS, TAMSTOA, TABOA. Changamoto zozote zinazotokea kuhusiana na masuala ya mizani, sisi tuko kule kwenye magrupu ya WhatsApp tunatoa elimu. Kwa hiyo utagundua sasa hivi hata kwa kipindi cha miaka mitatu, minne, mitano mpaka kufika hapa, malalamiko ya mizani yamepungua sana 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 kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na miaka ya nyuma, kwa sababu elimu imejenga uwezo na uelewa mkubwa sana kwa wasimamizi wa mizani na wasafirishaji wa hapa nchini na nje ya nchi. Sasa sisi ni rai yangu kwamba kwa wasafirishaji wote waepuke na vitendo vya rushwa, ni rai yangu kwa wasimamizi wa mizani waepuke vitendo vya rushwa. Lakini sasa hivi tunaenda mbali zaidi kwa maana kujikita kwenye teknolojia. Tunafunga mifumo ya CCTV camera and data management system ambayo upimaji au shughuli zote za mizani zitakazofanyika zitafanyika kwa wazi. Regional manager mkoa husika atapata uwezo wa kuona kile kinachofanyika kwenye kituo chake cha mzani. TANROADS makao makuu wataona kile kinachofanyika kwenye kituo cha mzani. Road Fund Board watakuwa na access ya kuona kile kinachofanyika kwenye mzani, na sisi wizara. Na pale tunapobaini kwamba kuna uvunjifu wa sheria au viashiria vya rushwa, hatutasita kuchukua hatua kali sana dhidi ya watu ambao watahusika na vitendo hivyo.
Kwa majina anaitwa Jafet Kivuyo, mhandisi, na hapa ni kaimu manager shughuli za mizani TANROADS makao makuu. Kwenye zoezi hili la utoaji elimu tumelenga kuwafikia wasafirishaji pamoja na wafanyakazi wetu kwenye vituo vya mizani wa kanda ya Ziwa, kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Simiyu na Kagera. Na kimsingi TANAP ya wafanyakazi wa mizani huwa sio tatizo hata siku moja, kwa sababu iko kwenye control yetu. TANAP ya wenzetu wasafirishaji inategemea, tunajitahidi kutoa elimu na wanakuja kama alivyosema mkurugenzi wa usalama na mazingira. Kwa mwaka juzi na mwaka jana tuliweza kufikia wasafirishaji 2100, lakini mpango ni kwenda zaidi ya hapo, na zaidi sana tunaenda kwenda kuwafikia hata katika yale maeneo ambayo wanafanyia kazi. Juzi tu tarehe 25 tulikuwa na madereva Dar es Salaam, na tuna mpango wa kukutana nao wadau wa usafirishaji Tunduma muda sio mrefu. Kwa hiyo tukienda kule tunaamini kwamba mazingira yale tutawafikia kwa wingi zaidi katika maeneo yao ya kazi.
Naitwa Engineer Lumelezi Albert Gululi, natokea mkoa wa Shinyanga TANROADS.
Ni afisa mizani, nasimamia mizani ya Tinde. Changamoto kubwa kabisa tunayokutana nazo ni uelewa wa wasafirishaji. Wasafirishaji wengi wanaonekana sio waelewa, kwa sababu ubebaji wa mizigo na hasa gari linapokuwa limezidi, kuna aina mbili za gari kuzidi: kuzidi katika axle, yani mifumo ya mitaimba ya matairi, na kuzidi katika GVM, yani uzito wa jumla wa gari. Sasa unakuta msafirishaji hivyo vitu viwili hawezi kuvitofautisha. Anasema gari langu linazidije wakati mzigo unaobeba ni kidogo? Kumbe mzigo haujazidi ujumla wa ile gari, umezidi kwa maana mzigo umehama kadri gari linavyozidi kunatembea. Kwa hiyo unakuta axle, mzigo unahama kutoka axle moja unaenda katika axle nyingi. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo unajikuta hata kwenye kupigwa ile faini unakuta analalamika kana kwamba kaonewa, kumbe hajaonewa. Changamoto nyingine, ubebaji wa mizigo huu. Hii mifumo imetengenezewa allowance ya 5% katika kila axle, na hii sio kwa ajili ya kubebea mzigo. Hiyo ni changamoto wasafirishaji wengi huwa hawajui. Badala ya kuacha ile allowance kana kwamba mzigo ukicheza kadiri gari linavyozidi kusafiri, likifika kwenye mizani lisizidi. Sasa bahati mbaya wasafirishaji wengi hawaijui, matokeo yake wanaibebea mzigo na hivyo kupelekea gari kuzidi katika mizani.
Mafunzo haya yanatusaidia sisi kufanya kazi kwa weledi, lakini pia kuelimisha transporters juu ya udhibiti wa uzito na kwa ajili ya kulinda pia barabara zetu.